Masaa machache baada ya kushimikwa kwa gavana mpya wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, raia wa mji wa Goma wanakuwa na maoni tofauti.
Asanti sana. Maoni yangu kuhusu kiongozi wa mpya ambao wanashimika leo, Gouverneur Cirimwami, mimi namjua kwa binafsi kama suja, ni patriote. Alitumika sana huku ku Nord Kivu na alionyesha kama kweli iko na souci ya kusema amani patikane ndani ya nchi yetu, si tu ndani ya province yetu.
Ndio mnaomba nini?
Sasa tunaomba anakia kweli kama gouverneur, anakia tumika, macharges ziko mingi, lakini sana sana yenye atajiconcentrer yako ni vita, akuye apange vita na vita zianze, ahakikishe kama ule adui mwenye ashajigamba sana banamfukuza, bakimbize barudie kwabo, baisha tesekea miaka 2 hakuna masomo. Achange vyote viwili, vita na bureau, lakini sana sana muda ya kabambi sana aifanye kuterrain, tuone kama amani itarudia kwetu.
Ya kwanza nashukuru sana rais wetu paske anaendelea kupatia arme yetu hiyo confiance, na kama huyu anakuwa tena gouverneur wa mupya, yenye tutamuomba akuje atumike ili population ya Nord Kivu ipate amani, kwa sababu population ya Nord Kivu imeteseka sana, siku nyingi imeteseka, lakini tunaomba amani idumu. Gouverneur akuye asikuye kusema seme anafanya mambo ingine isipokuwa kutafuta amani ili population iishi na amani.
Hata hivi tumezungumza na kiongozi wa shirika za kiraia John Banyene.
Waza mpasha habari, nimeweza kusema ya kwamba yenye sisi kama vile shirika la raia, kama vile wakaaji, sisi hatuombe maneno mengi. Yenye tuko tunaomba ni kusema waweze kurejesha amani na usalama. Hatutaki tena kuona ndugu zetu ambao iko wanateseka ndani ya makambi hapa kando kando ya Goma na wengine kubaki ndani ya majamii za ndugu zao. Ni hiyo tuko tunaomba government. Ingine yote itafanya kama ndugu zetu hawajarudi kwao, kusema hawajakimbiza hao maadui kutoka kwenye ardhi ya Kongo, sisi kama vile raia tutakuwa hatuyarizika.
Kiukweli tunasema kwanza asante kwa hii hatua ambao wakuu viongozi wamekamata kwa ajili ya kubadilisha kuleta mkuu kiongozi wa jimbo, lakini kama vile ilisemeka ni kwamba hakuna mkubwa yote ambaye anaweza kuleta usalama na amani katika hii jimbo kama hasindikizwi pia na raia ambao ni population. Ni kusema yeye afikie kuweza kurelever madéfis ambayo iko mbele, itabidi wakina mama, vijana, wa baba wamshike mkono, lakini ile ambayo tulikuwa tukisema tangu mbele ni kusema hii hali ya état de siège ambayo iko mesure iko spéciale ambayo tunapasha enda kwenye uchaguzi inapasha pia kuheshimu mambo fulani fulani.
Utafahamu kwamba gavana mpya wa jimbo ya Kivu Kaskazini ameshimikwa baada yake Ndima Constant kuitwa katika mji wa Kinshasa, na ilikuwa ni baada ya mauaji ya watu zaidi ya 50 waliouliwa tarehe 30 Agosti 2023.